Ni Machi 10 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowea. Kama kawaida tunapata nafasi ya kuchambua kitu gani hasa unapokutana na gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Leo studio niko na mtangazaji mwenzangu, lakini yeye pia ni mhariri, anafanya kazi hapa Mwananchi, Exaudi Mtei. Habari ya asubuhi.
Ni salama sana, habari ya kwako?
Safi kabisa. Mambo yako?
Salama tu, niko salama.
Umepoa lakini. Uko poa. Kitu gani hasa mtazamaji wa MCL leo akipitia magazeti yetu atakutana nacho?
Yako mengi sana ambayo tunayo asubuhi ya leo kwenye magazeti yote matatu, na kubwa zaidi tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo kubwa wameandika kuhusiana na uzinduzi wa benki pale Chato jana Geita, na alikuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli, lakini aliyozungumza ndio imefanya Mwananchi wakaandika habari yake kubwa sana.
Amepiga biti.
Tukumbuke kwamba kuna tetesi za kuwa na maandamano kwenye mitandao na wapi watu wanaongea ongea, lakini Mheshimiwa Rais amepiga, kama alivyosema, amepiga mkwara mzito kuhusiana na maandamano hayo, akiwa anazungumzia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza ataandamana kuhusu chochote kwa Tanzania kwa muda huu, kwa sababu watu wanafanya kazi, na akawaonya watu wote ambao wana mpango wa kuandamana waache mara moja swala hilo. Lakini kwa kuwa alikuwa anazindua benki, tawi la benki ya CRDB, pia akamwagia sifa mkurugenzi mtendaji wa benki ile Mheshimiwa Bwana Charles Kimei kuhusiana na utendaji wake wa kazi. Amemwambia mengi, lakini kubwa akamwambia pia hajamaliza muda wake, na hata kama akimaliza ataendelea kuwepo kwenye serikali yake ya awamu ya 5.
Oh, na alishatangaza kwamba soon anatarajia kumaliza muda wake.
Kwa hiyo jana Mheshimiwa Rais kamwambia kwamba hata ukimaliza, lakini kwenye serikali yake atakuwepo bado.
Okay.
Lakini habari nyingine kubwa ni kuhusiana na kesi ya kikatiba ambayo imefunguliwa Mahakama Kuu, na tukikumbuka kwamba wamefungua mawakili 15 kuhusu na masuala mbalimbali ya uvunjifu wa haki za binadamu nchini, na wakiwa wanaitaka serikali ama mahakama ielezee wazi kuhusiana na masuala hayo. Sasa jana Mahakama Kuu imemwagiza mwanasheria mkuu wa serikali ajibu hoja ambazo zimetolewa na mawakili wale 15. Wamemwagiza nini na nini kimezungumzwa kwenye kesi ile, unaweza kununua Mwananchi, mtu yoyote akajisomea akapata taarifa ambazo zipo kule. Lakini kubwa nyingine kubwa ambayo tumeandika kwa leo ni kuhusiana na mwanafunzi ambaye alisadikiwa kupotea ama kutoweka kwa Dar es Salaam juzi, akaenda kukutwa Mafinga, kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka hiyo vizuri.
Anaitwa Abdul Nondo, ni mwanafunzi, ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi nadhani.
Na kipindi kile cha ile sakata la Kulina nadhani alitoa shtaka.
Alikuwa anazungumza mambo mengi mengi, lakini baada ya kupotea kwake amekutwa Mafinga. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam jana ametoa agizo kwamba pamoja na kwamba polisi Mafinga anashughulika naye, lakini anamhitaji arejeshwe Dar es Salaam ili aweze kumshughulikia kwa mkoa wake wa Dar es Salaam, kwa sababu alipotelea kwenye mkoa wake akiwa anadai kwamba amechafua ulinzi wa ama amechafua polisi wa Dar es Salaam, kwamba wanahisi ya kupotea. Kwa hiyo anataka wamchukue na yeye wamfanyie mahojiano.
Lakini utafiti bado, alisema utafiti unaendelea, labda matokeo yake yashatoka.
Polisi wenyewe walisema wanafanya utafiti kuhusiana na kupotea kwake, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yeye ameagiza kwamba arudishwe Dar es Salaam ashughulikiwe kama ameuchafua mkoa wa Dar es Salaam. Hayo ndio ambayo tunayo kwenye Mwananchi kwa leo. Lakini kwenye gazeti la Thecitizen ambalo la Kiingereza tunazo habari nyingi sana, lakini kubwa ni kuhusiana pia na Raila Odinga na Kenyatta pale Kenya. Kama unakumbuka, kumekuwa kuna mtifuano mkubwa sana wa kisiasa baina ya hawa viongozi wawili mpaka ikafikia kipindi Odinga akajiapisha kama rais wa wananchi. Lakini jana ghafla tu Mheshimiwa Odinga na Uhuru Kenyatta wamekutana kwenye mazungumzo yao, wamezungumza mambo mengi sana, lakini ukubwa akisisitiza kwamba Wakenya wadumishe amani, washikamane, waijenge nchi yao. Ni jambo ambalo limesisimua sana watu wa Afrika Mashariki kuhusiana na demokrasia ya Kenya.
Wamefanya vizuri kwa sababu migogoro yote inatakiwa ishie mezani.
Yaani kweli kwa nchi za Afrika Mashariki inaweza ikawa ni mfano wa kuigwa pia.
Kila kitu kinaisha kwa mazungumzo.
Kwa hiyo masuala mengi ambayo yamezungumzwa kwenye mkutano huu yapo kwenye gazeti la Thecitizen, unaweza ukajipatia ukajisomea. Lakini lingine kubwa ni kuhusiana na ripoti ya Forbes ambayo imekuwa ikitoa idadi ya matajiri walioko Afrika na duniani. Na kwa bahati mbaya sana ambayo imetoka jana, hamna tajiri yoyote duniani mkubwa aliyetoka Afrika Mashariki. Hiyo ndio ripoti ambayo imetoka ya Forbes jana.
Na hata tunawatajataja hawajaweza kuingia.
Lakini kwa taarifa ambazo ilitoka jana ni kwamba hakuna ambaye ametajwa wa Afrika Mashariki. Mmoja ambaye ametajwa ni Dangote ambaye si wa Afrika Mashariki, lakini ametajwa kama tajiri nambari 1 Afrika. Kwa hiyo kupata ripoti hii kubwa yote na kuona ni tajiri gani anaongoza kwa duniani na Afrika, unaweza ukapata gazeti la Thecitizen, mtu akajisomea akapata zaidi.
Na Dangote ndo kawekeza kule Mtwara.
Ya Dangote ndo kwa Tanzania ameanza kuwekeza kwenye masuala ya cement nadhani. Lakini habari nyingine kubwa ni kuhusiana na Kule Chato tumezungumza kwenye Mwananchi, pia Citizen wameandika, lakini kwa upande wao wamezungumza masuala ya benki ambazo zimekuwa hazifanyi vizuri sana kwenye uwekezaji Tanzania. Mheshimiwa Rais jana ametoa pia onyo huku akizitaka kama zimeshindwa, kama zimeona zinayumba zijiunge na benki kubwa ili ziendelee kuwepo. Kama hazitokuwepo, akazidi kuagiza BOT wazichukulie hatua, kama ni kuzifuta ama kuzichukulia hatua kutokana na jinsi wanavyofanya kazi. Kwa hiyo kupata maagizo ya rais kuhusiana na benki hizo unaweza ukasoma The Citizen. Hiyo ndio kwa upande wa The Citizen kubwa, lakini nyingine ndio la mawakili ambao wamefungua kesi na mwanasheria mkuu kuagizwa na mahakama aweze kujibu hoja za wale mawakili.
Okay.
Kwenye Mwanaspoti yapo mengi, lakini tukumbuke Ligi Kuu Tanzania Bara inaanza kuwa na utamu sasa kwa sababu michezo imeanza kupungua, lakini timu zimeanza kukaribiana kwenye points. Jana Yanga na Kagera Sugar, Kagera Sugar amefanikiwa, ameshindwa kufanya vizuri kwenye mchezo ule uwanja wa Taifa. Yanga kashinda goli 3-0. Hii ina maana gani sasa? Ina maana kwamba Yanga anakuwa na pointi 43 akiwa anamsogelea sana, akiwa anamsogelea Simba ambaye ana pointi 46. Sasa hivi wanalingana michezo ikiwa inakaribia kuisha ligi kuu. Na hii imekuwa ni nzuri kwa sababu imeanza kuwa na msisimko baada ya Simba kuongoza kwa muda mrefu. Sasa imesalia pointi 3 ndo Yanga amkaribie. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni ligi nzuri sana kwenye mechi za mwisho mwisho. Lakini wakati Yanga wakishinda wamepata pigo pia kwenye mchezo wao marudiano watakwenda kucheza Botswana kwenye michezo ya ligi ya mabingwa baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kutangaza kwamba Hassan Kesi mchezaji wa Yanga huyu hatakuwepo kwa sababu za kitaratibu alivyosajiliwa Yanga nini, kwa hiyo hatoshiriki mchezo ule. Kwa hiyo inaweza ikawa ni pigo kwa Yanga kwa sababu ameonekana ni mchezaji tegemeo kwa michezo kama mitatu minne iliyopita nyuma. Kwa hiyo Kesi hatakuwepo kwenye mchezo huo.
Okay.
Lakini habari ya pili ambayo tunayo kwenye Mwanaspoti ni kuhusiana na timu ya Simba ilitoa sare ya magoli 2-2 na Al Masry ya pale Misri, na mchezo unasubiriwa kwa hamu ni wa marudiano pale Cairo ambao utawakutanisha vigogo wao wawili waliotoa sare juzi kwenye mvua kali kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kocha wa Simba Mfaransa huyo ametangaza kwamba ana uhakika kwamba ana dawa ya kwenda kuwakabili Al Masry. Kwa hiyo amezungumza kwa kujigamba kabisa kwamba anaweza kwenda kuwafunga Al Masry wakiwa nyumbani kwao Cairo, Misri.
Kwa tunasubiri.
Amezungumza, tusubiri tuone, amezungumza mengi sana wachezaji pia Manuel Okwi amezungumza, John Bocco amezungumza mengi kuhusiana na mchezo huo. Kwa hiyo tukipata magazeti ya Mwanaspoti leo tunaweza tukapata habari hizo nyingi zaidi. Nadhani ni hayo kwa magazeti haya.
Asante sana kwa uchambuzi wako, na ninaamini mwisho wa magazeti yetu ya leo ni mwanzo wa maandalizi ya magazeti ya kesho.
Naam. Kwa sababu siku zinaendelea kwa.
Kila la heri.
Asante sana.
Mpaka hapo mtazamaji wa MCL Magazetini, hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Tumaini Msowoya pamoja naye Exaudi Mtei. Tumefanya uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Usikose kabisa nakala za magazeti haya, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.